Asubuhi na madaftari hapa. Unatafuta nini wewe hapa?
Nimekuja kuorodhesha mazingira ya nyumba, samani, nini vitu vyote, sababu kuna mtu anataka kuuza hapa nyumba.
Subiri kwanza. Nyumba? Nani anataka kuuza nyumba hapa?
Ina maana hujui? Kuna mtu anataka kuuza nyumba, kama hujui shauri lako. Kuna mtu hapa anataka kuuza nyumba.
Mama, kuna nini hapa?
Wewe hebu na wewe nenda humo ndani, kila saa unatoka toka tu. Unataka kufanyaje hapa nje?
Jamani mama, tusiulize.
Hebu nenda humo ndani. Kinachokutoa hapa nje ni nini?
Mimi naona ni yako, wewe waona ni yake, yeye waona ni yangu, lakini ukweli hauonekani. Dirisha limenitazama, mlango umeninyamazisha, kila hatua ina swali, lakini hakuna jibu. Ni nyumba ya nani? Kila mmoja kaibeba moyoni akihisi.
Hii swala naona kama Miladi hanifahamu.
Hapana, hajui chochote yule. Na hili swali linatakiwa tulipeleke haraka haraka ili watu wengi wasijue.
Naona hii swala lina siri sana. Na hii swala nataka tuifanye kwa umakini kabisa. Kwa hiyo tukichelewa sana mambo yataharibika. Nataka tufanye kwa haraka zaidi.
Ndio maana nakwambia tuwe serious. Hili jambo tuwe serious kabisa. Tulimalize mapema ili mtu yoyote yule asigundue.
Hii swala lipo mikononi mwako.
Wewe maliza shida.
Kwa mimi nimeukabidhi usukani tuongoze gurudumu.
Talipeleka haraka mimi.
Haya.
Hivi huyu kwa nini kila siku anakuja nyumbani?
Eti. Hebu tuachaneni na hayo mambo kwa sababu hayo ni mambo ya watu wazima, sisi ni watoto.
Unajua Rozi, kuna mavitu yako yanaendelea kabisa katika hii nyumba. Sasa sikiliza Rozi, nikwambie kitu hiki, kitu kimoja. Kuna vitu viko vinaendelea katika hii nyumba, ni vitu ambavyo sio vizuri. Nimeamua tu nikwambie. Hivi hata mama yako muoni katika siku mbili tatu hizi, yani kama anakauga fulani hivi yani.
Kwa mama. Ila mama siku hizi mbili tatu simuelewi. Yaani anakaa kwa hofu hofu fulani, yani ila hajiamini. Mtu kujiamini hajiamini. Hasa nashindwa kuelewa ana shida gani?
Sasa ngoja nikwambie kitu Rozi. Inabidi tuwe makini katika hii familia. Kuna michezo iko inaendelea ambayo sio mizuri kabisa. Haki ya Mungu tena, yani kuna vitu ambavyo vitakuja kutugharimu sote sisi hapa. Unanisikia? Wewe kuwa makini, kuna vitu viko vinafanyika ambavyo vitakuja kutuathiri sote.
Nakusikia.
Kwa hiyo kuwa makini sana na michezo iko inaendelea katika hii nyumba. Jaribu kuwa tu unachunguza tu, unaweza pata kitu.
Mchezo gani tena? Aya, mimi nitakuwa makini.
Basi vizuri, mimi ngoja niende, mama yako akija tu utamsalimia bwana. Maana mimi naona hata sielewi ya mazingira.
Fatuma, ukiendelea kujionyesha wewe mwoga, watakuona wewe ni mbaya.
Hivi kweli hili inatakiwa nitoe uoga kabisa, niwe mkakamavu kwa hili. Hamna, sitaki kuwa mzembe kwa hili. Inatakiwa niwe mkakamavu kabisa.
Sawa, nimepita kujulisha hili jambo. Ngoja mimi niingie sehemu.
Haya, tupo sasa.
Sawa, asante.
Kwa hili inabidi uoga nitoe kabisa, niwe mkakamavu. Nitapoteza kila kitu.
Mimi naona ni yako, wewe waona ni yake, yeye waona ni yangu, lakini ukweli hauonekani. Dirisha limenitazama, mlango umeninyamazisha, kila hatua ina swali.
Naona kama bahati. Maana mguu unaona ndio nilikuwa naelekea kuja kwako huko.
Sawa. Ulikuwa na jambo?
Nategemea kesho wale boss wa ile kununua ile nyumba. Kesho takuwepo. Kwa hiyo kesho jiandae, kesho kuna ugeni pale kwako.
Tayari ameshapatikana.
Ameshapatikana tayari.
Haya.
Asubuhi tu tupo.
Utanikuta.
Haya.
Mimi naona ni yako, wewe waona ni yake, yeye waona ni yangu, lakini ukweli hauonekani. Dirisha limenitazama, mlango umeninyamazisha, kila hatua ina swali, lakini hakuna jibu. Ni nyumba ya nani? Kila mmoja kaibeba moyoni, akihisi ni ya mwenzake.
Kulikoni binti yangu? Mbona umezubaa sana? Umepooza?
Sina shida mama.
Au njaa inakusumbua?
Hamna hata.
Kweli? Nakujuaga wewe binti yangu unapenda wali wa maharage na nyama. Subiria nikuletee wali na nyama mwanangu, eti mtoto mzuri.
Mbona leo mama simuelewi? Mbona ananionyesha upendo ambao sijawahi kuuona?
Nyumba ya nani? Swali linalotikisa kila moyo, lakini ni ya mwenzake. Ni nyumba ya nani? Kila mmoja kaifuatilia kivulini, lakini.